Kuhusu mahubiri ambayo yako kila mahali kila siku, kwa sasa hivi tukienda kila mahali yako hapo yapo mahubiri yanayokuambia bila kutoa wewe haubarikiwi, bila kusamehe wewe na wewe husamehewi. Lakini wakati mwingine hata sio kwamba hautaki kusamehe, ila haujui ufanye nini. Kuna siku moja nilikuwa hapa, nakumbuka nyuma kule, na huyo mtu yuko hapa, sitamtaja jina. Wakati nafundisha alitoa machozi na akasema ilikuwa imenishinda mimi kusamehe. Nafikiri alipata ufunuo siku ile, aligundua kwamba hivi kumbe mimi nimesamehewa hivi, sasa kwa nini sisamehe? Kwa hiyo ina maana mtu yeyote ukimwona hasamehi, utambue kwamba yeye mwenyewe hajatambua kwamba amesamehewa. Lakini anapotambua nimesamehewa, hawezi akabakia kwenye kutokusamehe. Yaani inakuja automatic. Sio swala la kusema sasa nitaamua nisamehe. Sasa dini, unajua tunapotaja dini ni mfumo fulani ambao unafanya jambo fulani. Dini sio mbaya kwa sababu dini zinatakiwa zisajiliwe kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Sawa? Kwa hiyo si kitu kibaya. Sasa dini ni ule mfumo unaokueleza juu yako wewe bila kukuonyesha kwamba si juu yako. Dini inakuwekea mzigo wewe. Unanielewa? Ndio maana Yesu aliposema njooni nyote mliolemewa na mizigo, ina maana alikuwa anawaita watoke kwenye dini ambayo imeshawawekea mizigo. Ukisoma kwenye Mathayo 11 ile mstari wa 20 kuanzia 28 mpaka 30 ndio inazungumza njooni nyote mliolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Kwa nini mizigo hawa wanasema waje wapumzishwe? Ukisoma kwenye Mathayo 23 mstari wa 4 utaona maandishi yanasema kwamba wale walimu wa sheria walikuwa wameweka mizigo juu ya watu ambao wao hawezi kuichukua hata kwa kidole kimoja. Yaani kile wanachoambiwa watu wafanye, hao viongozi wanaosema wao hata hawafanyi. We mtu anakuambia ukanyage mafuta wakati hakanyagi. Why is this? Kwa nini unanikanyagisha mimi mafuta? Mbona wewe ndugu zako wengine wakiugua wakiambiwa wakanyage mafuta wapone? Wanasafirishwa hata nje ya nchi, wanapelekwa mahali wakapone. Wewe unatuambia sisi tukanyage mafuta. Why? Kwa nini unaniambia mimi nifanye hivi? Kitu ambacho wewe huwezi kufanya. Ni kuniwekea mzigo kwenye mgongo wangu. Kwa nini unaniambia mimi nitoe fungu la kumi? Wewe unatoa, mchungaji, unatoa hiyo fungu la kumi, askofu. Alafu fungu la kumi linadai kwamba kila unachopata, no, sio mshahara, please. Nikikununulia soda, kumbuka soda inauzwa shilingi ngapi? Make sure utatoa sehemu ya kumi na utapeleka siku ya Jumapili kanisani. Hatufanyi hivyo. Nani anatoa fungu la kumi? We, Malaki inamaliza kusema mkifanya hivyo mtaona nitakavyowafungulia madirisha ya mbinguni na kuwabariki pasiwe na mahali pa kuweka, mpaka mataifa yote watajua nyinyi mmefanyaje. Hilo ni taifa linaloambiwa. Ni taifa gani? Ni Tanzania. Sasa wanaambiwa Wayahudi, mimi ni Myahudi. Kwa nini niambia nini nifanye wakati mimi sio Myahudi? Biblia imesemaje? Wa Efeso, Ephesians, wa Efeso sura ya 2 mstari wa 11 inasema hivi: ninyi mlio watu wa mataifa mengine, yani wa Tanzania, wa Kenya, watu wa India, wa Irani, wa Afghanistan, ninyi mlio kwa asili watu wa mataifa mengine mnaoitwa wasiotahiriwa na Wayahudi ambao hujiita waliotahiriwa kwa sababu ya kile wanachoifanyia miili yao. Kumbukeni mlivyokuwa zamani, nyinyi wa Tanzania, nyinyi wa Uganda, nyinyi wa Kenya, kumbukeni mlivyokuwa zamani. Wakati ule ninyi mlikuwa bila Kristo, mlikuwa nje ya jamii ya Israeli. Wakati hamna Kristo, mlikuwa nje ya jamii ya Israeli. Mnanielewa? Mlikuwa nje ya jamii ya Israeli. Mlikuwa wageni na hamkuwa na sehemu katika yale maagano. Ina maana ya Waisraeli. Hamkuwa na sehemu katika yale maagano. Mlikuwa bila matumaini kama watu wasiomjua Mungu hapa duniani. Mstari wa 13. Lakini sasa kwa kuungana na Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekaribishwa Kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Kwa bila damu ya Yesu Kristo kumwagika, wewe sio sehemu ya Wayahudi, wewe maagano ya Wayahudi hayakuhusu. Musa wakati anapewa Torati kule Sinai, huku mababu zetu walikuwepo na wanaendelea na mambo yao. Unanielewa? Hakuna mahali popote kwenye Agano la Kale unapoweza ukanionyesha mimi kwamba pananihusu mimi Mtanzania. Sasa Malaki imeandikwa wapi? Malaki 3 nayo niambia kwamba nitoe, ambayo hawa kabila moja hawaruhusiwi kufanya kazi, ambayo makabila mengine haya yanatakiwa yawasaidie wao kuwapa chakula kwa sababu waihudumie madhabahu. Kwa hiyo likawekwa ghala Yerusalemu, ambapo nyinyi makabila wengine wote mnachopata sehemu ya 10 kwenye mashamba yenu, kwenye mifugo yenu, leteni ili mtunze hawa ambao watafanya kazi tu kwenye sehemu yao. Sasa hivi hatuna huo mfumo. Unaniambiaje nifanye hivi? Haya, kwenye 14, maana Kristo mwenyewe ametuletea amani kwa kuwafanya Wayahudi na watu wa mataifa mengine kuwa jamii moja, wa mataifa mengine kuwa jamii moja. Kwa mwili wake yeye mwenyewe alibomoa ule ukuta uliowatenganisha na kuwafanya waadui. Haya, aliondoa nini? Aliondoa ile sheria pamoja na amri zake na kanuni zake, ili kutokana na jamii hizo mbili aumbe jamii moja mpya katika umoja naye, na hivyo kuleta amani. Kwa hiyo mimi naingia na kuhusiana na Wayahudi na kuwa jamii moja ndani ya Kristo. Haya, nje ya Kristo, kabla ya damu yake kumwagika, mimi niko nje ya jamii ya Israeli, sihusiani nao, sijuani nao. Sasa unaniambiaje nifanye wanachofanya kwa desturi ya Wayahudi? Eh? Amen. Utoaji wetu unakuwa ni upendo, kama Mungu alivyopenda akatoa, ndicho tunachokifanya. Mungu anajua mahitaji ya hapa na yuko ndani yako, kama kweli una Mungu. Msukumo wa kinachoendelea hapa, tunahitaji menki, tunahitaji betri, tunahitaji umeme, tunahitaji huyu kijana aliyesimama mbele ya kamera, baada ya muda fulani tumpe nauli ili aende anaishi Buhongwa. Hilo ni jambo ambalo unalijua ndani na unajua sisi ndo tunatakiwa kufanya hiyo. Huhitaji kuambiwa na mtu toa kiasi hichi, unasikia ndani yako mwenyewe, labda kama mbishi, na kama mbishi unasikia alafu ufanye unavyosikia moyoni, bado ni utoto. Mimi natakiwa niendelee kukufundisha bila kukukemea. Tunaelewana?